Ili eneo la kupata mwenza, ili eneo la kupata mwenza, shetani analiangalia sana. Na analiangalia sana kwa watu ambao wanajitambua kama wale ambao Mungu ameweka kitu kizuri ndani yao. Watu wengi sana wanasema wanapotea sana katika hili eneo na mpango wa Mungu unaharibika. Unakuta mtu alikuwa ni binti mzuri, ni mwimbaji au ana karama ya kufundisha, ana karama ya kutia akili mabinti wenzake. Anapokosea katika hili eneo, basi kila kitu kinaharibika. Karama inaondoka, anakuwa ni mtu wa kujuta. Na ukishaingia sasa, umeshajicommit kwamba huyu ndio mwenza wangu, tunakwenda mpaka kwenye ndoa, kutoka kuchomoka hapo ni neema. Huwa nasema hicho kitu kila siku. Kuchomoka ni neema. Ukiona waliochomoka na wako salama, ni kumshukuru Mungu, ni mpango wa Mungu. Lakini mara kwa mara mambo yanaharibika, unabaki kujuta, afu unaamua sasa ngoja niende upande huo huo, na unapoteza kabisa mwelekeo. Kwa hiyo mimi kama mwalimu, lakini kama mama pia au dada mkubwa, ninawiwa sana kukufundisha unisikilize vizuri kwamba unahitaji kuwa mwangalifu katika hilo eneo. Wanawake wengi au mabinti wamekutana na magaidi wa mapenzi. Kwa nini? Akishapendwa, akaambiwa queen, akaambiwa honey, akaletewa zawadi, unaweza ukanunuliwa hata gari la Rolls Royce. Si mtu anataka akupate, anajua karama ulio nayo, agent wa shetani anaingia. Akishakupata tu unashushwa chini. Lakini ni kawaida, kisaikolojia wanasema kwamba jenda ya kike huwa tunakuwa emotional. Tunakuwa emotional, labda nikisema tuna miemko, yani tunachukulia mambo kwa hisia, labda tuseme hivyo. Lakini jenda ya kiume hasa kwenye ili eneo la mahusiano wako too logical. Unaweza ukaa hapo binti, umekaa unasoma shule, kuna mtu anakufuatilia tangu ukiwa darasa la 7, tangu ukiwa form 4, kuna mtu anafuatilia nyenzo zako na anaona okay, huyu anakuwa wife material, lakini wewe maskini hata hujui kwamba unafuatiliwa. Sasa akija akaku approach kwa approach ya love, akaangalia uzuri, akaangalia nywele zako nzuri, na wewe ukamwona ni kijana ni handsome, wewe kwa sababu uko emotional ukaingia, ananipenda sana bwana, hawezi kunifanyia kitu chochote kibaya. Lakini kumbe mwenzako anakuwa logical, anakuchukua akiwa kuna nia ya ndani ambayo anaitaka ndani yako. Kwa hiyo sio vibaya kuwa emotional kwa sababu ni nature yetu. Ndio maana wanasema kwamba baba ni kichwa, sisi ni kiwiliwili, sisi ni moyo. Sisi ni moyo. Kwa mfano ukiingia kwenye familia, baba ni kichwa, kwa hiyo ana think logically kwamba lazima nifanye hivi, watoto wangu wasome shule pale. Lakini we mama unakuwa ni moyo, kwa sababu moyo una hisia, moyo uko emotional. Kwa hiyo wewe unasaidia, unamsaidia baba, lakini usingefanya hivi, usingefanya hivi. Lakini baba anasema hapana, mimi nataka mstari huu, no, nataka mipangilio yangu iwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mama anakuwa mshauri kwa sababu ana hisia, lakini baba anakuwa ni thinker, anakuwa ni kama thinking tank ya familia.